Yes, bwana 101 leo nimekutana na Chino Kid, moja ya madensa lakini pia ni msanii by the way, wengi tunamfahamu, amefanya bonge moja la ngoma la mapiano na Marioo. Chino Kid mzee wangu.
Yes bro.
Inakuwaje?
Shwari kabisa.
Sana.
Sana mzee wangu.
Bwana, tupe siri mapiano kwanza. Sasa hivi unaonekana ni miongoni mwa watu ambao madancers alafu mnaua sana amapiano. Siri ya nyuma mapiano ni nini mzee wangu?
Amapiano ndio mziki ambao una trend sasa hivi na watu wengi wanaupenda na staili zake zinafurahisha kama ambavyo miziki mingine inavyokujaga na staili zingine kama dagi au maviduku. Kwa hiyo kipindi hichi ndio imekuwa mapiano. So ukitoa mapiano pia kuna afro, tunacheza tunafanya vitu vingi vya tofauti tofauti, yes.
Bwana, mimi nikisema kwamba Marioo ni miongoni mwa mtu ambaye Chino Kid anampendelea sana naweza nikakosea?
Haukosei kwa sababu na ni haki yake kunipendelea mimi kwa sababu mi pia nampendelea sana yeye. Yes.
Unafikiri kwa nini?
Kwa sababu tunaishi, tunapendana, tunaishi kwa upendo wa kweli na tumeanza wote, tumeanza wote, tumetoka mbali, tumekuwa na kuheshimiana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio imeleta yote haya kupatikana. Ujue haya yote yanapatikana katika kuheshimiana, kupendana na kila mtu kuithamini nafasi ya mwenzie. Bila hivyo ina maana kusingekuwa na kitu chochote ambacho kinaeleweka.
Ukisikia mtu anakuambia kwamba mziki wa Bongo Flava bwana watu wananyonywa sana, mimi sitaki kuingia kuimba huko, unaweza kumpa neno gani?
Huyo atakuwa msanii wa zamani PNC huyo. Ila sasa hivi bro, sasa hivi wewe unakuta msanii tu hata kama usipokuwa na management, kama unaimba vizuri, muziki wako utakulipa tu kwenye ma stream, ma boom play, manini, watu wananunua hadi nyimbo kabla hujatoa, mtu ananunua nyimbo, unapewa bajeti yako, unafanya unachokitaka, unafanya promotion yako, unashoot video yako kali. Kwa hiyo sasa hivi muziki umekuwa umefunguka na vitu vimekuwa wazi, unaingiza pesa kupitia vitu vingi sana. Yeah.
Yes, upo karibu na Marioo, vitu gani ambavyo Marioo mara nyingi sana huwa hapendezwi navyo sana katika location, yani kiwa location, vitu gani ambavyo hapendi sana hapendezwi navyo Marioo?
Kupotezewa muda. Yaani anapenda akienda sehemu au mkipanga kitu mkifanya kwa wakati, au sio aje sehemu afu mmemwambia video ndo muda huu, afu afike aone ndo kwanza mnapanga panga. Nadhani sio wewe pekee yako, hata wewe huwezi kupenda kupotezewa muda sehemu mtu akuita afu kumbe hajaweka kitu chochote. Waga hapendi sana kupoteza muda, yes.
Vitu gani vinakukata sana ambavyo ukivisikia kwa watu wengine ambavyo vinamhusisha Chino Kid?
Kitu ambacho kinanikata kiukweli nikisikia mtu ananisema vibaya kati mimi najitahidi sana kuishi na watu vizuri na naamini maisha yangu mimi ili niishi kwa furaha ni kila mtu niwe naye sawa. Sipendi ubaya, sipendi ubaya kwa mtu na sipendi kusemwa sana na mtu vibaya. Yes, yeah.
Kitu cha kwanza ambacho ukiamka asubuhi nini ambacho unakuwa unakifanya?
Kitu cha kwanza lazima nitaenda kuoga na haja kubwa kidogo. Cha kwanza ni mimi, si unajua hivi vitu hivi vinakuwaga vinaenda kwa ratiba. Kama ukizoea kwenda toilet mchana ni mchana tu. Kila ikifika mchana hata uwe wapi unajikuta unatafuta chaka. Kwa hiyo cha kwanza hicho, afu hapo nitatafuta, nitaoga, nitaangalia na safari wapi na wapi. Kwanza nitaanza kwenye safari zangu, afu kula baadaye ndio nakumbukaga kula mchana.
Nikupa nafasi ya kuweza kumshauri Gigy Money katika mziki wake, neno gani ambalo unaweza kumshauri?
Kitu ambacho naweza kumshauri Gigy Money, my sister, ni msanii mwenye nyota kubwa sana kiukweli kabisa. Yaani anastaajabisha kwa sababu ni mtu ambaye mpaka sasa hivi bado anaiti karibia 5 hazijafika. Lakini bado anathaminika na anaalikwa katika sehemu nyingi na bado hata akiingia live, yani account yake yenyewe ya ni mtu ambaye kaishatokewa na vitu vingi, lakini bado watu hawamwangalia, hawamuoni kama huyu ni mtu fulani au mtu ambaye hana thamani, wanamuona huyu ni msanii ambaye ana nguvu. Kwa hiyo unaona ana nyota, ana nguvu. Kwa hiyo cha muhimu aitumie ile power yake vizuri ili aweze kusurvive. Kwa vipi? Aitumie kuwa na ustaarabu, watu waweze kumwandikia vizuri, aonyeshe kuthamini. Yaani unajua alichofeli, alishindwa kuwaendo wale waandishi ambao walikuwa wanamwandikia kama wakina Marioo. Marioo leo hawezi kuwa na moyo tena kumwandikia Gigy kwa sababu anaona alimsupport afu yeye akamtreat vibaya, au sio? Baada hapo pia mpaka leo asupport vitu vya Marioo. Unanielewa sijui? Akati ndo mtu ambaye alimwachia alama. Kwa hiyo angeenda vizuri hao watu wasingekuwa na uzito wa kuweza kumpambania na kufanya naye kazi, kwa sababu ni mtu kabisa unamuona hili ana nyota kali bado. Ushanielewa? Yani Gigy ni noma, Gigy noma. Kwa cha kumshauri ni hicho tu, aende power yake vizuri.
Asiamini kwamba yani kule kujichetua ndo kunamfanya yeye aendelee kutrend, hapana. Kuna muda watu wanamtamani kumuona, watu wanampenda. Unanielewa? Wanatamani kumuona Gigy wa aina nyingine, Gigy ambaye ametulia. Naamini watampenda zaidi. Kama wameweza kumpenda akiwa mweu vile, hawezi kosa kumpenda akiwa ana akili zaidi. Ndio maana umeona hata alivyozaa watu wakapenda pia zaidi. Kwa hiyo wanatamani kumuona katika vitu vizuri na atatengeneza hela nyingi zaidi akiwa akikaa katika spirit nzuri, yeah.
Sawa, ili swali langu moja la mwisho ambalo nataka kusikia majibu ya Chino Kid. Umepewa nafasi moja kuweza kumshauri Marioo kuhusiana na Mimi Mars katika maisha yake kijumla. Neno gani ambalo ungependa sana kumshauri Marioo kwa kwenda kwa Mimi Mars?
Mimi cha kumshauri mzee wangu, bosi wangu, cha kumshauri mimi nachomwambia kwamba ajitahidi ule urafiki uishe. Natamani si kwa sababu wale marafiki wazuri sana, ila natamani siku moja niwaone wasiwe tena katika urafiki, kwa sababu ni watu ambao wanapendana, wanasapotiana. Natamani siku niwaone wakiwa na furaha nyingine, isiwe tu kwenye urafiki tu, niwaone mbali zaidi, niwaone hata urafiki uvunjike, kija hata na katoto kidogo, kwa sababu kiukweli katika urafiki wao una mafanikio. Umeleta mafanikio kwa madam, umempa pia mafanikio Marioo, kwa sababu ni watu ambao wanashauriana vitu vizuri, wanatakiana mazuri. Kwa mimi mtu yote ambaye anamtakia mazuri bosi wangu lazima na mimi nimpende sana.